Sababu ya uria ura dzionimboza na ure wambo dzanifisha kaisa maisha gangu. Bwana asifiwe. Zateseka zahangaika, lakini roho kudza kaisa hii madhabahu Mulungu akinena kaisa maisha gangu. Bwana asifiwe. Madhabahu hii yanikola na madhabahu hii kinivugula na tasai nikala nendera tototo kaisa maisha gangu. Bwana asifiwe. Iriyo hali niriyokala yani were ni hali komu, lakini kufikira sana ina muna Mulungu nikala yani nazidi kuvuguka. Bwana asifiwe. Rangu ni shukurani namba Mulungu nafasi useme.
Anaendelea.
Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu na hiyo kijana mahali nilikuja naye hapa mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Kutoka hapa siku ya Jumapili vilikuwa kama vinakuja tayari, alafu nikavikemea vikaenda, mpaka sasa hivi havijarudi. Kulala ndo halali. Kulala ndio usiku, yani wafanya kuongea naye, yani hataki kulala, anasema hataki akeshe macho. Kulala ndio muongea, hataki kulala. Lakini zile hali za kufutika zimeenda, zimeenda kuanzia hapa mpaka sasa hivi. Anatembea vizuri na anakula vizuri na anaongea tena, anacheka wenzake. Lakini ikifika usiku anakwambia siwezi kulala. Sasa mimi naongea naye hata kama ni usiku. Saa 7 ndo alale ama saa 10 kunaendelea kucha ndo analala tayari. Alale tena mke tayari. Akwambie basi kumekucha sasa hivi. Basi uko hivyo hivyo, hafinyi hata macho. Lakini jana na mchana ndo alilala tu kidogo alafu akaamuka tayari. Kwa hiyo nashukuru Mungu maana anatenda. Kabisa anatenda, nashukuru tena sana.
Alikuwa akianguka mara ngapi sasa?
Mchana mmoja anaanguka kuanzia saa 10, anaanguka saa 10 za usiku vile kama Martina na Dini. Halafu asubuhi mchana, yani katika mchana mmoja anaanguka karibu mara 4 usiku. Mara 4 mchana mmoja tena.
Mchana mmoja anaanguka mara ngapi?
Anaanguka mara 4, mara 4, mara 4.
Mara nne.
Hata mara moja, hata hiyo shingo iko inaangalia hivi, mikono iko hivi kabisa. Alafu yani mikono kabisa, yani kabisa.
Haya. Sasa mnaamini Yesu anaweza? Yule alikuja hivyo akapona. Huyu pia kuna ishara ya kupona, maana hajaanguka tena, ni sahi ana halali usingizi, hiyo imebaki hiyo, sawa. So hiyo nayo tutamuombea. Niliwaambia atapona tu kwa jina la Yesu. Sisi hatuna uwezo, lakini yeye ndiye mwenye uwezo, na utukufu tunampatia yeye. Sisi hatuna uwezo. Kwa hivyo Bwana akubariki, endeleeni kuja kanisani, Mungu atawaponya. Kwa sababu deliverance huwa si siku moja, unaendelea kuja, unaendelea kuja. Naona yule alinia, alafu akaulizwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Haya, Yesu akafanya kitu tena. Haya, akamuuliza haya, naona haya. Kwa hivyo unaweza ni step, step hii, step hii. Sasa wewe mwenyewe pia ni huo ukija, lakini ukiombewa kama hivyo alafu ukienda kabisa. Sasa ukija tena ni kama tunaanza tena sasa, ambapo ungeona watu kama miti alafu ukaona kabisa vizuri kama ungefuatilia. Na nyinyi mwapenda kuwasikiza madaktari, akikwambia ni sindano 3 utaenda, atakudunga, hata akisema ya huku unadungwa. Lakini kusikiza pasta, hebu mgeukie jirani yako mwambie kuna shida gani kusikiza pasta?